Wamelalamikia kupunguzwa kwa bajeti ya Wizara ya Kilimo, wakidai wakulima nchini wataendelea kudidimizwa. Hayo yamejiri wakati wizara hiyo ikiwasilisha bajeti yake na kuliomba bunge kuidhinisha bajeti ya zaidi ya shilingi bilioni 170.2. Tupate ufafanuzi wa taarifa hii.
Robo tatu ya Watanzania wote ni wakulima ambao hutegemea kilimo kama njia pekee ya kujipatia kipato na kukuza uchumi wao. Licha ya wakulima kutegemea kilimo, lakini pia serikali inategemea kilimo kama njia pekee ya uzalishaji malighafi kwa ajili ya viwanda, wakati huu inapojikuta kuwa ni taifa linalotegemea uchumi wa viwanda. Wizara ya Kilimo inayohusika na kilimo mwaka wa fedha 2017-2018 katika bajeti ya maendeleo ilitengewa shilingi bilioni 150.25, wakati mwaka wa fedha 2018-2019 wizara hiyo imetengewa shilingi bilioni 98.1.
Katika mwaka 2018/19 Wizara ya Kilimo inaomba jumla ya shilingi bilioni 170 273 milioni na 58 elfu kupitia fungu 43 na fungu 24 kama ifuatavyo. Fungu 43. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi bilioni 162 milioni 224 na 814 elfu zinaombwa kupitia fungu 43. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 98 milioni 119 516 elfu ni kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 64 105 elfu na 298 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 28 560 milioni 428 ni kwa ajili ya mishahara ya wizara na shilingi bilioni 14 346 milioni na 253 elfu ni kwa ajili ya mishahara na bodi na taasisi.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji imetahadharisha serikali kuhusu athari hasi zinazoweza kujitokeza kutokana na kushuka kwa kiasi cha fedha kwa ajili ya kilimo.
Kamati ilifanya uchambuzi na ulinganisho wa bajeti ya maendeleo iliyotengwa kwa miaka miwili 2017 2018 na 2018 2019 katika mafungu ya sekta ya kilimo na kubaini kuwa jumla ya fedha za maendeleo zilizotengwa kwa fungu 43 kwa mwaka 2018 2019 ni pungufu kwa asilimia 34.7 ikilinganishwa na kiasi kilichotengwa mwaka 2017 2018. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka 2018 2019 Tume ya Maendeleo ya Ushirika fungu 24 haijatengewa fedha za maendeleo. Hata hivyo, kamati imefahamishwa kuwa kwa sasa fedha za miradi ya maendeleo kwa fungu 24 zinakasimiwa kupitia miradi ya maendeleo inayotekelezwa na Wizara ya Kilimo kupitia mradi wa Agricultural Support Development Program, yani ASDP.
Akakiweka kilimo kipaumbele cha kwanza, basi nchi itakuwa ni tajiri sana, kwa maana kwamba tuna fursa nyingi za kupanua kilimo chetu, kuboresha kilimo chetu, lakini kuboresha kilimo unaboresha umma wa Tanzania wengi zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba ni vizuri kwamba bajeti hii ikaongezwa iendane na hitaji na kuakisi maisha ya Watanzania.
Licha ya changamoto hizo, serikali inasema kuwa imedhamiria kufanya mageuzi makubwa kama nchi kwenye sekta ya kilimo. Kwa mujibu wa kamati ya Bunge ya Kilimo, Mifugo na Maji, sekta ya kilimo cha umwagiliaji nayo imeendelea kutopewa msukumo wa kutosha na hivyo kutoonesha dhamira ya dhati ya serikali kuinua sekta ya kilimo kupitia umwagiliaji na kuepuka kilimo cha kutegemea mvua. Nikiripoti, mimi ni Neema Januari wa Zenj TV.